Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yawmiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na hata wale ambao sio Waislamu, sisi kama Waislamu tunao mwongozo wetu ambao ni Qur'ani na kiongozi wa umma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema Uislamu au mtume, Mungu hatoleta mtume yoyote zaidi ya Muhammad. Kisha funga chapter ya manabii, mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuthibitisha hilo, katika mitume wote waliopewa maarifa makubwa sana ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu ukimsoma katika vitabu hahitaji kusifiwa, anahitaji kufatwa. Huu ni mwezi wa mfungo sita. Mtume aliyezaliwa Jumatatu, akapewa utume Jumatatu, akahama Maka kwenda Madina Jumatatu, amekufa siku ya Jumatatu. Ni muujiza mkubwa bwana mkubwa huyu. Lakini dini aliyopewa ni dini ambayo Mungu ameieleza yeye mwenyewe ndani ya Qur'an, akasema ni yeye ndo kamleta mtume na dini ya haki. Kusudio la dini ije ishinde dini zote. Ije ishinde dini zote kwa vipi? Kwa kupigana. Ina maana Uislamu ndio unatakiwa uwe juu na ndio unatoa miundombinu, unasimamia uchumi, unasimamia idara ya afya, unasimamia kila kitu Uislamu. Lakini bahati mbaya Waislamu wengi tumekuwa ni vibaraka. Na sifa ya kibaraka, kibaraka ni mtu asiyetaka kufikiri. Ndio maana anakuwa kibaraka. Baadhi ya Waislamu wengi tumekuwa vibaraka. Kibaraka ni mtu asiyetaka kufikiri. Lakini mtu mwenye kutaka kufikiri hiyo sio kibaraka. Mfano kama vile Kanali Muammar Gaddafi, yeye alikataa kibaraka akasema nitafikiri mwenyewe, na yaliyomkuta ni makubwa, dunia imeona. Lakini amelinda heshima yake na heshima ya dini duniani. Sasa kwa kuwa vibaraka, ndio maana tumekosa hata namna ya kufanya utafiti, kwa sababu kibaraka hawezi kufanya utafiti, ni mtu wa mapokeo. Lakini mimi kama Mwaipopo mhubiri siwezi kuwa kibaraka. Mimi ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo nitajikita kwenye maradhi. Dunia yote sasa hivi inaathirika kwa sababu ya ubishi au kiburi. Watu wengi sana wamekuwa wanaumia kwenye maradhi yanayowavuruga watu afya zao. Na kwa bahati nzuri nataka niwaeleze Watanzania wote leo wajue, mtu yeyote mwenye matatizo haya ajue kwamba ameshaathiriwa na uchawi, na uchawi unaathiri maisha ya mwanadamu. Na hakuna njia ya kupambana na uchawi ila ni kurudi kwake Mungu na kwa Bwana Mtume. Na nilisema kipindi kilichopita, unaweza ukawa wewe hujui Qur'ani, humjui Mtume, hujui chochote, lakini ukajua kutibu bila kumshirikisha Mungu. Baadhi ya watu wanapinga. Unaweza ukajua kutibu, huna Uislamu, huna Ukristo, huna yani wewe upo upo tu. Ukienda Shinyanga, Mwanza kule Usukumani, kuna Wasukuma hawana Ukristo wala hawana Uislamu, lakini ana uwezo wa kuambia chimba mzizi huu, chimba huu, chimba huu, kunywa na ukapona. Wako Wamasai, ukienda umkute hajui Uislamu wala hajui wa Ukristo, anakuambia chukua mti huu, chukua mti huu, kanywa na ukapona. Sasa nataka niwaambie kwamba watu wana maradhi mabaya sana ya kichawi. Uchawi unaua mpaka hisia za nguvu za kiume. Uchawi unaua kila kitu. Sasa utajijuaje kama una athari ya maradhi haya? Dalili ya kwanza ni mtu kuota ndoto za kutisha usiku ukilala usingizi. Dalili ya pili ni kuota unapaa angani. Dalili ya tatu ni kuota unalishwa vyakula, na wanasema wanavyuoni, ukiota unalishwa ni kweli unalishwa na wachawi. Dalili nyingine ni kuamka mchana au asubuhi kama vile umechanjwa chale. Dalili nyingine ni kuamka mtu umechoka sana, yani umechoka sana. Dalili nyingine ni kusikia kizunguzungu na kupata maradhi yasiyotibika. Na uchawi unaweza ukaleta paka mikosi au nuksi, watoto wa mjini wanasema. Dalili nyingine ni kuwa na mikosi, kila unalofanya haliendi, wenzako wanafanikisha, wewe huendi.
Ukipata pesa haikai, haikai kabisa. Ukiendea majambo yako hayaendi. Hata kama umesoma, ukisoma huelewi unachokisoma. Na dalili nyingine, kuna mtu utamkuta yeye ana watoto, watoto wote ni wavuta bange, wavuta sigara, walaji wa malungi, walaji wa pombe. Kama una mtoto wa namna hii, nataka nikueleze, au wewe mwenyewe unavuta sigara, unavuta bange, unakunywa pombe, na hapa Mtume ana uwezo kukuachisha, na Mtume nimemsoma na mimi naweza kukuachisha hivyo vitu. Nipigie simu yangu popote ulipo ukitaka kupona maradhi haya. Kama unavuta bange, mtoto wako anavuta, au wewe mwenyewe unavuta sigara, zinaharibu programu ya maisha yako, pesa yako yote inakwenda kwenye anasa. Nipigie simu, nitakutumia dawa yangu, utaila vizuri sana. Hutovuta bange, hutovuta sigara, hutokunywa pombe, ulevi wowote utalizeni na utaacha. Dawa iko, usipinge kama hujui kitu, uliza. Na kama una tatizo la mwili wako ni mchafu, na uchafu sio kwamba umeletwa na Mungu, umeletwa na mashetani, nipigie simu, nitakusaidia. Kuna mtu anaweza kuwa na shetani analeta tafulani mwili wake, na bahati mbaya watu tunawahudumia hawataki kuwa wakweli. Wanapopata huduma zetu, kapona asipone, anakaa kimya, anarukia tena kwa shekhe mwingine, anarukia kwa tabibu mwingine, yani amekuwa na hamahama tu mpaka anamaliza matabibu wote, ndio anabaki analaumu, wewe sikupona, nimetibiwa na watu 10. Utapona vipi wakati huna msimamo? Ili upone uwe na msimamo na shekhe mmoja. Kama umemuona ni muongo, sasa ndio hamia kwa mtu mwingine. Na ukimwona mtu muongo anapokutibu, huyo sio shekhe, huyo ni muhuni anayejua Kiarabu. Kwa sababu sifa ya shekhe ni kusema ukweli. Hakuna mtume aliyekuwa muongo duniani, hakuna mtume aliyekuwa mzinifu duniani. Mitume wote walikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, na ndio sisi wahubiri wake tunayemtangaza Mungu na mitume, lazima tuwe katika system hiyo. Kwa ndugu yangu, kama una maradhi hayo ya kuvuta sigara, kuvuta bange, kunywa pombe, unataka uache, nipigie simu Shekhe Mwaipopo biidhinillah, inshallah, na utaacha, wala usiwe na wasiwasi, utaacha tu, utaacha, utaacha kabisa kabisa kwa uwezo wa Mungu. Swala la pili na lingine, kama una matatizo ya uchawi, unakudhuru uchawi unakusumbua, mambo yako yote yanavurugika, au unaweza ukawa na pesa unapata maradhi yasiyotibika, basi nipigie simu, kwa uwezo wa Mungu nitakutumia huduma yangu popote ulipo, ukiwa nje ya nchi. Watu wengi wanapata shida, Sheikh Mwaipopo, mimi niko Marekani au Uingereza, nitapataje huduma? Mimi nitakutumia mpaka pale nyumbani kwako kwa DHL. Utapiga, nitakueleza gharama. Na kuna watu wengine wanafikiri kwamba kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza akajua tiba. Haya ni mambo ya uongo kabisa, tena ni uongo uliokuwa mweupe. Nataka nikuelezeni kweli, ni uongo, uongo, uongo. Tiba ni fani, na ndio maana hata Mkristo anaweza kukutibu na ukapona kama mshirikishi Mungu. Unatibiwa kabisa na unapona, na imeruhusiwa hata kwenda kwa kutibiwa. Sisemi ni kwa husda, kwa chuki. Hata asiyekuwa Muislamu, madamu amshirikishi Mungu, anakupa mti huu na mti huu na mti huu, utaondoa uchawi, utabatilisha sihiri, utaondoa matatizo yaliyoko mwilini mwako, basi nenda, inathibitika. Lakini kama anaingiza mambo yake ya kufanya kwamba eti Yesu ndio awe Mungu anakutibu, kataa. Mimi nasema wazi tu, wala sina tabia kutafuna maneno, kataa. Kwa hiyo tutofautishe, baadhi ya watu wengi wamekuwa wanasoma aya ili kuwatisha watu. Jamani, tiba ni tiba, Qur'ani ni Qur'ani, Qur'ani ni tiba kweli. Na kuna watu wanajua kutibu kwa kitabu. Sisi tunatibu kwa taaluma zote, kitabu tunatibu, miti tunatumia, tiba za kisuna tunatumia. Kwa utakavyokuja ndivyo tunavyokwenda na wewe, wala hamna shida. Wale watu wanaosumbuliwa na matatizo ya figo, figo yake imemvuruga, na bahati mbaya watu wengi wanauliza kwa kudipu, she tapona? Ala, jamani, mbona hospitali mnakwenda muulize maswali ya namna hiyo? She utapona, hebu jaribu tu. Mtu mwenye pressure, mtu mwenye mshipa wa ngiri wanaita hernia ya kupanda au ya kushuka, mimi nitakupa dawa, nitamaliza hivyo vyote. Mtu ambaye ana figo zimevurugika, figo zake mimi nitazifagia na nitazisafisha kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Mtume amesema kila ugonjwa una dawa. Siwezi nikauamini Uislamu nikabaki kuwa bubusa tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa Mungu, ni mtume wa haki, ni Mwarabu ambaye ni mfano duniani kwamba Mwarabu huyu si Mwarabu wa kawaida kama unavyofikiri wewe. Na tupunguze tu husda. Na kila mwanadamu upenda yeye kila kitu awe nacho. Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Mwanadamu anapenda kila kitu awe nacho yeye. Yeye ndio akifika sehemu amsujudie. Ndivyo binadamu alivyoumbwa. Lakini mimi nachotaka niseme kwamba ndugu zangu Waislamu, uwezekano wa kufanya tiba tunao mkubwa tu. Popote ulipo tupigie simu. Na kuna watu wengine wana mashetani yameshawavurugia maisha yao. Anapata pesa lakini akiipata ajui afanye nini. Yuko Ulaya anahangaika kutafuta pesa, anaipata lakini hana hata kiwanja Afrika. Yuko Uarabuni kila siku ugomvi na mke wake, yuko Afrika kila siku migogoro na mke wake na watoto. Ukimuuliza ulioa kwa kulazimishwa? Hapana. Uliolewa kwa kulazimishwa? Hapana. Why? Kwa hiyo ndugu yangu, unaponitazama chukua maamuzi. Sheikh Mwaipopo na TV yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, hii ndio kazi tunayoshughulika nayo kwa muda mrefu sana, muda mrefu sana, na hakuna linalomshinda Mtume. Lolote unaloliona duniani basi Mtume analijua na Qur'ani imeshaeleza. Kwa hiyo utabaki na kiburi chako na ubishi tu, wale nini, tunajua. Sheikh, mimi nimeanza kutibu miti shamba hii naijua kabla sijakuwa Muislamu. Wallahi billahi, nataka nikueleze. Na hapa nimeanza kuijua miti sijakuwa Muislamu, mimi natoa miti na watu wanatibika. Sema wakati ule vyombo vya habari hakuna. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwa swala la tiba. Tiba naijua na inshallah ninaowapa Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Na wale watu ambao hawana nguvu za kiume, nguvu za kiume hawana kabisa, zinakufa. Mimi nipigie simu nitakuhoji. Una kisukari, una pressure, una tezi dume, una gauti, alafu nitakupa huduma yangu. Kwa sababu naamini hakuna ugonjwa wa nguvu za kiume, ila viko visababishi. Tuna ndugu zetu kutoka Uturuki hapa wanatusaidia kututumia matirio yao na yamekuwa ni gumzo, na nitakuchanganyia na damu ya miti shamba. Na wallahi ukitumia siku moja tu utaona habari yake. Utaona utakavyocheza mechi mpaka golikipa utampigia mipira atadaka, atakuuliza ndugu yangu umefanya mazoezi lini? Utaambia ni kawaida tu, leo nimekula chakula bora, tena ni tamu kama asali. Ipo ya kwanza hiyo ambayo tunaitoa nje ya nchi, Uturuki. Kwa usiwe na wasiwasi, usiishi kwa hisia, usichoke shua, ni usiku wa giza brother. Tupigie namba yetu ya simu hapo iko chini, utapata manufaa makubwa sana. Mimi nakuomba Mungu akufanyie wepesi inshallah. Mwenyezi Mungu akutondolee maradhi na Mungu atuondolee kiburi. Muda wote nipigie simu kwa namba yangu ya WhatsApp iko hapo chini. Kama kwa Tanzania piga kwa Voda tu ya kawaida, usitumie WhatsApp, ila kama ni nje ya nchi piga kwa kutumia WhatsApp, tutaongea vizuri na nitakutumia dawa kwa DHL mpaka nyumbani kwako. Nikushukuruni sana, mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Sisi tuko Dar es Salaam, jiji la lawama. Tunaendelea kufanya kazi ya Mungu taratibu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.